Jamani, huyu si mkwe wangu huyu. Baba.
Mwanangu, mwanangu.
Mama nini tena? Mbona makelele jamani mpaka huko nasikia Mwamvita, Mwamvita kuna nini?
Mwanangu, mumeo.
Mume wangu kafanyaje?
Niliyoyaona huko mama hayafai mwanangu kuelezea. Hayafai mama, nimeona kwa macho yangu haya. Mwanangu, huna mume?
Sina mume.
Huna mume. Nilichokiona huko macho yangu haya, yani kila nikifuta hivi nakuta tukio lile lile, nikijaribu kukodoa mama lile lile. Mumeo.
Mama yapi uliona? Niambie mimi unanichanganya mama, mume wangu kama kafa niambie mimi nianze kulia saa hizi nipate michango.
Bora angekufa tungelia msiba vingeisha. Mumeo avua nguo hadharani.
Mume wangu huyu huyu.
Huyo huyo nimemuona kila kitu, namwangalia hivi hapepesi hata macho. Nimeshindwa kuelewa huyu mumeo ni chizi, kashachanganyikiwa. Alikwambia anaanza uchizi ule.
Kwa hiyo kavua nguo hadharani barabarani kwa utupu mama ukamtizama.
Nilimwangalia kichwa kile, kichwa tu ndo nilichohakikisha kwa huyu mkwe wangu, si kina ndevu kile.
Mama Gondo ananipagawisha, Mama Gondo ananichanganya mama. Anaona mizimu yangu ya Kizaramo yote nataka kuinyanyua juu. Umenielewa eh? Mwanamume aenda kuoga utupu barabarani kweli ananizalisha mimi ninavyojulikana mtaani hapa. Eh? Kwa mimi nikae mwana jamani watu wameshanivua nguo mimi jamani mwenzenu mama mimi sura yangu naiweka wapi lakini jamani? Eh?
Mwanangu, unajua kuna kitu umekosea. Umekosea kabisa. Nikwambie ukweli.
Kitu gani?
Hivi mlivyotoka kijijini kuja huku mlipimana akili?
Mama na wewe uliona wapi? Eh, wewe mlipimana akili na baba. Wewe uliona wapi watu wakianza kwenye mahusiano wanapimana akili? Wewe unapima magonjwa ya zinaa, ukimwi, kila kitu. Mimi mwanamume wananianzisha mimi ninavyojulikana Mwamvita nimekuja mjini nina muda mchache lakini najulikana mbona nitakaeka lakini hata kwa uzazi. Sasa mimi mama nimemchoka mwanamume jamani ndio sielewi.
Ndio maana ndoa zaharibika. Zinaharibika kwa sababu watu wanashindwa kufuata sheria. Lazima watu wapimwe akili. Angalia sasa yaliyotukuta. Tunajua kijana mstaarabu, mwelewefu, nini kila kitu, kumbe akili hana.
Kwa hiyo bado umemwacha kwa anavua nguo.
Nimemwacha na uchizi wake. Sasa angalia mtu kashakuwa kichaa vile, mwanangu inakuwaje?
Mama,
Tungelijua mapema, nisingekuozesha mwanangu, nisingekubali mwanangu uishi na chizi. Kwa nini? Sisi tuna akili timamu. Yeye chizi mwendo wazimu, kizaa watoto si vichaa, mataira, tunawapeleka wapi? Nani atalea mjukuu wa design hiyo? Siwezi mama.
Mama nakwambia mwanamume leo akija atanieleza. Utajua mbichi na mbivu nakwambia, mimi sijali wewe upo ama haupo.
Sasa nikwambie kitu mama. Hapa mimi na
Analijua shengesha langu.
Nitakutafutia bwana, hata mwenyekiti wa kijiji ana nyumba kule, kabakiza nyumba yake moja tu.
Nyumba nayo eh?
Nitakuozesha mwanangu, mwenyekiti naelewana naye mie. Tuondoke.
Kwa hivyo masafa yangu bado niache.
Acha mama, ya nini kwa mwenyekiti kuna kila kitu mama, twende haraka haraka tukatoe vitu vyako tuondoke. Twende mama. Twende tukatoe kabla hajaja huyu.
Jamani.
Inanitosha kabisa. Kwa unyenyeke kwa hela ngumu. Hapa hela ngumu, sikwambia mimi. Mimi kama mnamu ndo ananitajirisha mimi. Ananitajirisha leo hivi. Pesa ngumu. Mtu anakuja tu anakutembelea kwako, kumbe anakuja kukupa utajiri.
Mtu akikutembelea usikatae. Anakuja, unajitolea kafara. Yaani mlamu hapa tutalaumiana huko baadaye, na mimi akitokea kimekupa bahati mbaya tutaenda kudaiana mbele kwa mbele, maana huwezi kujua. Naweza nikaondoka na utajiri nikakukuta huko mbinguni hauna hela, nikakununulia hata pombe. Hizo haya ni tabu sana. Chembamba lakini kinakula mchanga, ni chembamba lakini kinameza mchanga kweli kweli. Kuwa la kuwa sio mchezo bwana, makalio yote yananicheza. Yaani huyu asitoke tena. Akitoka hapa mwanaume akitoka, hata hapa nimemzika, sijui hata nimchomeke, nimpandie msalaba gani, sijui alikuwa jini gani, sijui timwekee hilo jiwe kama la Waislamu. Tatizo kaja hata hafahamiki, hata dini yake hajulikani, pote la pote.